Safi, habari ya kwako?
Kama mwanangu unanipata huko? Haina noma. Usinisogezee chatu kwa sababu huyu ni chatu mwanangu. Vipi? Hivi unapataje uwezo wa kumshika huyu chatu?
Cha kwanza mimi nimesomea haya maswala.
Kichwa kiweke kule bwana, kichwa kiweke kule. Kichwa kiweke kule. Mrudishe, mrudishe. Mrudishe. Eh bwana. Eh bwana, mimi naogopa ujue.
Wewe ni mwanaume.
Sasa wewe ungemweka sana kule hivi. Eh bwana, hatari sana. Eh bwana, mimi naogopa kinoma bwana. Eh bwana, wewe unapataje uwezo wa kumshika huyu?
Na experience na hawa wanyama, lakini pia na elimu kuhusu hawa wanyama.
Okay.
Lakini pia tunatumia dawa fulani kwa ajili ya kumpunguza nguvu kwamba niweze kucheza naye na kufanya haya matukio.
Okay. Lakini huyu anaweza akameza.
Anameza, kwa huyu anameza vitu vidogo vidogo, anameza kama vile sungula, ana uwezo wa kumeza kuku, anaweza kumeza na vitu vingine vidogo vidogo. Ila vitu vikubwa hawezi kumeza kwa sababu bado ni mdogo.
Lakini pia akikuuma huyu ni jau huyu.
Hapana, huyu hana sumu kabisa, anaitwa non poison snake. Kwa hiyo sumu yake ni kidogo sana, tofauti na wanyama wengine wale wakina cobra, wakina green mamba, wakina Gabon viper, wale wana sumu. Huyu sumu yake ni sawa na ya nge.
Kwa hiyo akikung'ata haufi.
Aufi, utapata tu lile vibe la chapu kwa haraka ambao itatembea kama sumu, lakini haikupelekei kuleta madhara kwenye mwili wako.
Eh bwana, hatari sana. Unaambia Watanzania ambao wanatamani wawe na michezo kama hii?
Waje tuwape elimu, wajifunze jinsi ya kucheza naye na jinsi ya kumkamata polini. Tuna uwezo wa namna hiyo kwa sababu tunaenda hadi nchi zingine, tunaenda hadi Australia huko, tunaenda Denmark, tunaenda nao hawa kwa ajili ya kufanya nao show mbalimbali maeneo kama hayo.
Kwa hiyo unasafiri naye huyu huyu. Umekuwa naye kwa miaka mingapi huyu?
Mpaka sasa ninavyozungumza, huyu nina miaka naye zaidi ya 8.
Upo naye?
Lakini sio huyu, huwa nabadilisha kwa sababu wakishakuwa kidogo tunawasha nyumbani, kwa sababu hata jinsi ya kuweza kumshika kishakuwa mkubwa inakuwa changamoto.
Kwa hiyo wewe unafuga fuga haya manchatu eh.
Na tuna kibali maalum cha kumiliki nyara za serikali. Kwa hiyo hatuna mashaka, tunafanya vitu serikali inatutambua.
Kwa hiyo ukienda nyumbani kwako na manyoka.
Zaidi ya haya makubwa, zaidi ya ambayo hata kuyaleta huku hatuwezi kuleta. Kama huyu tu unamuogopa wewe. Sasa je, nikuleta mkubwa, utafumua turubai langu.
Lakini hawana asili ya kukujua eh?
Hawana siri ya kukujua kwa sababu mnyama wa porini ni mnyama wa porini, lazima kumbuke mazingira yake.
Kwa hiyo unaishi nao vipi yani hasa?
In general, kwa kifupi, mimi nayo taaluma ya kuishi nao, jinsi ya kuwalisha na jinsi ya kuwahendo. Ila usipokuwa na elimu huwezi ukakaa nao. Na ndio maana ukiangalia kama mkono wangu wa kushoto ameniviringa huku. Lakini kama wewe hapo ungekimbia hapo usingekubali hivi.
Kwa hiyo majirani, ndugu wanakuchukuliaje wewe?
Wapo wanaonichukulia kama mimi mchawi, lakini wapo wanaonichukulia mimi ni mtu wa kawaida tu kulingana na elimu yangu.
Kwamba wewe sio mchawi?
Wapo wa namna hiyo.
Kwa hiyo wewe sio mchawi.
Haya mambo hamna, ni swala la elimu. Mimi nayo degree ya masuala ya wanyama. Na sio huyu tu. Hata ungeniuliza swali kuhusu mnyama mwingine ningeweza kujibu tu, wala hamna shida.
Okay.
Ndio.
Faida zake ambazo unapata kwa wafuga hawa?
Faida zake, napata pesa za kigeni na pesa za Kitanzania, ndio faida yake. Mfano, watu wanapoingia kunihoji maswali, kunichukua habari, kuni interview, wanaingia na mahali nilipo, wanalipa pesa, tayari naingiza pesa na taifa langu linapata kipato kwa sababu kuna ushuru tunaolipa serikalini.
Okay.
Ndio.
Bwana, thank you so much bwana. Kwa hiyo
Pia kingine, kuna kitu tunasema ni kitu ambacho kinafanya watu iwe charming, ni kama burudani fulani. Sasa tungekuwa tumeandaa mazingira hayo, tungeonyesha burudani tunavyocheza naye huyu na mambo mengine.
wewe unapatikana wapi?
Kwa sasa mimi napatikana Dar es Salaam, ndio makao yangu ambako nakaa na wanyama hawa, lakini kwa Mbeya pia ni nyumbani. Ndio.
Okay, namba zako za simu?
Namba zangu za simu ni 0785 245 375. Unanipata kiurahisi kwenye Airtel.
Hebu mpigie uweze kujua zaidi. Bwana, mimi naogopa sana ujue. Noma sana.